Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapobariki wengine nami niguse Bwana. Bwana wangu. Abecha pongo ombe ya babondo ta ole ombe ya eta obe.
Alobi no seta aiyeto tatawane yo.
Ta ole
aiyo
eta obe abecha pongo.
Abecha pongo ombe ya bamwacha taole ombe ya etawe. Yanyo wanja weto ombe ya bamwacha taole ombe ya etawe.
Milenge to oanja, milenge to okanya, ibeni onalenge kwanu betatae, anyemuale ombe ya babondo, taole ombe ya eta obe, abecha pongo.
Abecha pongo ombe ya bamwacha taole ombe ya etawe.
Ibeni onalenge kwano be obe anyemu ale obe oanjakoba obe ta ole ta ole ta ole abecha.
Abecha pongo ombe ya bamwacha taole ombe ya etawe.
Ni wewe tu Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mkuu, Mungu ni mkuu, ndivyo alivyo mkuu sana.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu,
Baba,
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Watena ibino.
Ndio,
Bango ile cha mtambela ane ita ole mandara choba utwi make. Bango ite mano na bikanga ite bino na bile kangileki mo mbobo. Male mana mama bango ona machelele obona. Bikangu bya kangu bikangu teno meta. Atako le mokocha lo makao wachelele yengibwa. Uchunde bole bobe. Alufa na Omega alobe mwanzo na mwisho. Kaole onyo abete ole moleka mileki atui make mama na mato. Alo bino sotole moleka mileki. Akabile mopenda mangu itemano. Mala mona baifumba longe ole yana leka ngolwe yetani na mlobe chima. Ila byose bina babya chima yomba bibyolwe yetani na mlobe chima mona msuku. Na bala bala baba ichicha ichima ombe bweta kaniba ombia. Na bala bala baba amino make mabaraka maita kanika ayungwa mlobe msuku. Bweta kanicha leche. Lombakao bimtunde na bimbeka. Tole mokocha obe mangu itemano na bikangeti bino. Tole mokocha ni kanya lombaka wangi wache. Lola tusibeke ikebau. Yeta ninangena chobele sambo nalo ondo lulu sasa mwana kangana weta kani kole mokocha obe bikango bile babi akango bichima biletu. Okango le chima ya Betisaida. Weta kani ongeza. Vichwa cha baraka na viongo vya ombi. Yeta kani la le bile bele bengene ukumo ebale lwangi basha sangana mono wetu. Weta kani na bibakumo etemale matole moni chela mo msuku wana. Eta bitana bikatecha mbobondo. Eta bitana bikatecha bana batu bitangacha byobe byote bimunile. Bisanyangala bya etaba bikatecha byobe bicheleche.
Ndivyo ulivyo mtakatifu. Wewe mtakatifu wa watakatifu. Nini tuseme mbele zako, nini tuache Mungu? Matendo yako yanapita ufahamu wa kila mwanadamu, kwa sababu ni wewe Mungu ambaye unainuka kwa ajili ya kutulinda, kwa ajili ya kutufanyia mema. Ingawaje machukizo tunakufanyia Bwana, unakuwa tayari kwa sababu ya kusimama mkono wako kwetu. Wewe ni Mungu, hata tukutukuze. Utukuzwe Mungu, unaonekania taifa, unapambania taifa, na tamaa zetu unapambaniwa na wewe, unaweza kusimama kwa ajili yetu. Tunapoandaliwa mabaya, Mungu unakuwa tayari kwa ajili yetu. Utukuke, utukuzwe, hakuna aliye kama wewe, kwa sababu mitego ni mingi, mambo ni mengi, mipango ni mingi inayoandaliwa kwa ajili yetu sisi, lakini kwa sababu upendo wako unapita, unapindukia Mungu, unaenda kutuonekania mchana na usiku. Basi atatupiga makofi na shangwe na vigelegele, kwa sababu Mungu wetu anataka kwetu. Mungu atajidhihirisha ndani kwetu kwa taifa la Mungu. Hata tukutukuze kwa jina la Yesu Kristo tumetukuza. Amen.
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 Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Bwana Yesu atukuzwe. Tunasogea sogea vipindi vizuri, kwa sababu ukishafanya kazi mbalimbali lazima utulie, ule chakula na usikie unashiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Haraka haraka watu wajipange sawa sawa. Tunataka mbele ya kusikia neno la Mungu tumkaribishe mama yetu, mke wa de secteur.
Haleluya, ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Ambia wateule wavumilie Baba. Haleluya, haleluya. Oh, ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Yajulikane, yapokelewe, yajenge mioyo ya watu wako katika siku hizi. Acha basi mkono wako uwe juu yake, umweze.
Mungu ana mambo mengi na hiyo karatasi ni kidogo, na ndio maana mengi tuliyotaka kutia huko kwa hii karatasi imebakia, sababu karatasi ni ndogo. Hiyo ndio utajiri wa Mungu, ndio watu wa Mungu wanakuwa navyo ndani yao. Hii uamsho yenye tupo nayo, zoni Fizi ilipewa kiwanja cha watu wote kuja kuchukua hapa katika kisima cha karama. Zoni ya Fizi ndio inapewa hiyo kazi ya kila mmoja aje kuchuma huduma ama kuje kupewa karama, nguvu za Mungu. Nguvu hizo, nyota hii inapiganishwa na shetani. Hii nyota ni Yesu Kristo. Anataka ajionyeshe katika ulimwengu, lakini shetani naye anampiganisha. Hii nyota ya uamsho inapiganishwa, vita inakuwa adui wa kupiganisha hii uamsho. Shida zetu zinakuwa shida za kugombanisha hii uamsho, na uamsho huu inapiganiwa katika ulimwengu mzima na bara tano za ulimwengu. Watu wa Afrika wanagombania hiyo nyota. Watu wa Amerika, watu wa Europe, wa Asia, wa Australia wanapigania hii uamsho iwe itue kwao. Na ikitua Amerika, sisi hivi hatuna uwezo wa kufika Amerika, Ulaya, lakini ikitua huku kwetu wale wa Amerika watakuja, sababu wako na namna ya uwezo. Ewa ndugu wapenzi, kwa kupokea hii uamsho tutakuwa na mambo ya kufanya, ni utakaso na imani. Tufanye utakaso na imani, tupokee hii uamsho. Tufanye utakaso na imani, tupokee hii uamsho. Kila mmoja ajiangalie katika maisha yake, katika mwenendo wake, kwa kupokea hii uamsho, sababu ni hii uamsho ndio itatembea katika ulimwengu mzima. Na wenye kusoma watusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 31. Mfungue Biblia tusikie jinsi Paulo alisema hapo. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 31.
Tunasoma, lakini muwe na hamu sana kupata zawadi kubwa zaidi, na nitawaonyesha ninyi njia nzuri zaidi. Amen.
Amen. Amu kusikia jinsi Paulo alisema muwe na hamu sana kutafuta karama zilizo kuu. Katika nyumba munakuwaka Vyombo vya kupigia. Lakini vile vyombo, wakati unapoandaa mkutano mkubwa, mtu anaonaka sema hivi vyombo haviwezi toshelesha. Umwe kama uko na namna unauza vyombo vingine, sababu utakuwa na labda na wageni wengi ama mkutano mkubwa. Sasa unauza vyombo vingine. Na ndio maana Mungu munaona anaongezea watumishi, anaongezea watumishi. Kuna kuwa pengine batawa, kuna kuwa pengine batawa, pengine watumishi, sababu anajua kama kazi ni nyingi, kazi yake ni nyingi. Na mimi ni mshauri wa vyumba vya maombi, na hapo nitasema moja kuhusu vyumba vya maombi. Wengi katika vyumba hivi vya maombi, sawa vile Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 8, inasema mulipewa kwa bure na ninyi mupane kwa bure. Lakini wahudumu wa moja wako wanafanya masharti ya kuhudumia. Hatutakuombea kwanza utie franga za petroli wala mafuta. Anafanya zile shurti. Wewe wakati ulipata huu Roho Mtakatifu ulitoa nini? Na yeye sasa unataka sasa yeye atoe. Na kama alipona unampangilia, utatia sasa waksi ama mbuzi. Hapana, sivyo. Wakati unatumika hivyo, unauzisha huduma yako, unaharibu kazi yako. Ufanye jinsi mapenzi ya Mungu inasema. Na wakati unesha muhudumia anapona, atakuja kushukuru. Na kile chenye atashukuru ukikumbatie na furaha. Na asipotoa shukrani umwache. Hiyo ni deni yake kwa Mungu, sababu labda yeye hayafundishwa. Lakini wakati anapopewa mafundisho hatakosa na yeye chenye atatafuta kwa kutolea, kwa kushukuru. Na hiyo ndio Mungu anapenda tufanye huduma jinsi anavyopenda. Wa mitume wa mbele walikuwa wakihudumia, hawakukuwa wanaomba kitu, na Bwana Yesu naye vile vile. Lakini sasa sisi pamoja banaomba vitu. Hiyo si vema, hiyo si vema. Mujue huduma hii ya uamsho imekwisha kutua, ipo katika watu, lakini nakosa wakati wa kulipuka. Na ile wakati sasa ndio tuko tunangojea wewe uhudumie, uhudumie kusudi huduma ilepuke, ufanye utakaso na maombi ya kukaribisha huduma. Sisi tumetumwa na Mungu kuja kutayarisha kanisa. Nyote ya mwisho ingali hewani, haijatua, na kwa kuona itue jinsi tunaopangilia pale Mikenge, tutakuwa na mkutano mkubwa pale kwa tarehe 6 hadi 8 za mwezi huu wa 11. Inasemwa ya kwamba kila mmoja atubu kuanzia kwa mitume yetu, manabii wetu, wainjilisti wetu, wachungaji wetu, walimu wetu na wasiookoka wote tutubu. Tukisha tubu sasa ndio pale tutaomba Nguvu za Mungu. Tufanye injili la mwisho. Tutakanyanga mji mtakatifu wa Israeli. Kanisa yaani mataifa, tutaenda kuhubiri, kukanyanga mji mtakatifu, sababu ni wakati wake sasa. Na wewe sasa njoo unachelewesha, ujiangalie kama unachelewesha kwa nini? Sababu kuna karama tano. Mungu hapo na karama nyingi, lakini kuna karama tano zenye anatayarisha kuongoza hii wa mwisho. Wale wenyewe watapokea hizo karama tano, ndio watakuwa viongozi wetu, na wengine wanaowafuata watakuwa viongozi wetu, na wale watakuwa watu matajiri, wenye nguvu, wenye uwezo, wenye mamlaka, washindaji. Hautapewa tu. Wakati unapopewa vile, Mungu anaisha kujua ya kwamba wewe na wale ndio watakuwa chemichemi za Injili, kuanzisha Injili Yerusalemu, Yudea, Samaria, mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndio vile watakuwa wasimamizi wa kuongoza huduma. Jitakase, labda ni wewe, kwa sababu ni wakati, labda ni wewe utakuwa kiongozi wa kwanza atakayepokea taji ya kwanza. Atakuwa na jua litatua, jua la haki litatua na kukaa ndani yake.
Tafadhali. Tulimpa evangelist dakika 10, lakini ujumbe una maneno mengi.
Safari yangu baba mbinguni naitazama, tazama na kuhimiza safari. Safari mbinguni naitazama, tazama na kuhimiza safari. Safari mbinguni naitazama, tazama na kuhimiza safari yangu mbinguni naitazama na kuhimiza safari. Safari mbinguni naitazama na kuhimiza safari. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaanza kwanza na maombi ya utangulizi, kisha ndio tutaenda na wimbo wa msamaha.
Ebo namakala mobasha onjo
Namakala onjo abane bubi namakala
bane bobe namakala mobasha yanemi amose tayao sowakicha nina anda olela na mtema wasosu abobeta oshiume obeo mbonye bobe abobeta oshiume obeo mbonye
nani amase taya osakecha ninaanda olela tema wasoso obetabushi ume obetabushi ume onye
nilengana babo nachao eda eti nileto jwale na so ya
nagana mabo naso eja eti to jwali susu Na maombi ya msamaha tunapatia Revera Etumbola Seretandawa Kalingi Atombe.